Lakini sikujua anamaanisha nini kuniambia vile kuwa atanionyesha.
Sawa sawa.
Lakini baada ya yeye kuondoka, mimi kujiangalia ndo kama hivi mjomba.
Ndio.
Niko flat tu mjomba, usini.
No. Mjomba pole sana. Tena pole sana. Mimi nafikiri mjomba, ili tatizo ile mama yako, kwa sababu mama yako anapuuza sana nyumbani. Ni dawa kubwa nayo mama yako. Shida hizi. Lakini shida zote yeye anazijua. Na anaweza akakuokoa yeye bila shida. Ni ugonjwa ni mdogo sana kwake. Sasa Mungu atakusaidia, utakuwa mzima. Mimi nitaongea na mama yako. Litaisha hili.
Da, kweli mjomba, naamini uchawi upo na Mungu yupo, maana aliweka sukari kwenye nanasi.
Sababu uchawi ni kaumba Mungu na maana anautumia binadamu wake. Ndio sisi. Na sisi vile vile tunaweza tukautepua mambo yakawa sawa. Hii ni shida ndogo sana kwako mjomba. Usilalamike sana, usisononeke sana. Upuuzi tu ndio mama yako.
Najua umepata na tatizo. Sawa, ila nilikuwa nakuomba tu usivunjike moyo. Sawa. Alafu isitoshe mimi na wewe nitakuwa bega kwa bega mpaka pale tatizo lako litakapoisha.
Salma,
Abema.
maneno unayoongea ni kutoka moyoni kweli?
Ndio mama.
Salma.
Abe.
Maneno hayo unayoongea yawe yanatoka moyoni, sababu faraja yako ndio tiba kwa mwanangu Montana. Mwanangu Montana namtegemea. Mwanangu ndo kila kitu kwangu. Huyu ndo tegemezi langu, ndio anayenisaidia sasa hivi mpaka baadaye. Kwa hiyo hata shida hii aliyoipata naumia sana. Kwa hiyo naomba uwe na mapenzi naye ya kweli.
Kweli mama, nampenda sana Montana, na pia nipo bega kwa bega naye mpaka pale ambapo atakapopona kabisa.
Sawa mwanangu, kama unaahidi kutoka moyoni, mimi sina neno. Maana mwanangu Montana nampenda sana. Hili tatizo alilolipata naumia, yani naumia vibaya mno. Sili, sinywi maji. Hivyo kama utakuwa pamoja kama unavyoahidi, haina shida.
Ah, sawa mama, maana nyumbani nimetoka muda kidogo, kwa nilikuwa naomba nirudi nikapangalie angalie, nimwache hapa mwenzangu, alafu kama baadaye nikiwa na nafasi au kesho nakuja.
Sawa, haina shida.
Ah, Montana, hapo kidogo, baadaye nitakuja au kesho. Sawa mama, acha mimi niende.
Haya mwanangu. Montana mwanangu,
Mama.
najua utapona tu. Sawa?
Sawa.
Wala usiwaze. Nipo mimi mama yako.
Nitapigania, nitahakikisha mpaka lazima utapona mtoto wangu. Sawa? Usiwe na wasiwasi.
Salma, mimi ndo mwanaume ambaye ninayekupenda. Hakuna mwanaume anayekupenda zaidi yangu mimi. Wewe ni msichana mrembo sana. Salma, njoo kwangu. Salma, leo ni siku yangu ya furaha, siku ambayo nilikuwa naisubiria kwa muda mrefu sana. Sasa imefikia. Nakupenda sana Salma. Shikamoo mama. Mimi nilikuja tu kuwasalimia. Salma, mimi nakwenda.
Sawa.
Odi! Montana! Odi! Montana, nilikufuata nikakuonya, lakini hukutaka kunisikia. Ila ulichokitaka umekipata. Na kwa sasa Salma ni wa kwangu mimi. Salma ananipenda mimi na mimi nampenda sana Salma. Salma hakuhitaji tena wewe. Nachoomba, achana na Salma. Ila kama uamini na ukitaka kuamini, unaweza ukamfuata Salma ukaenda kujishuhudia mwenyewe. Nilikuja kukueleza hayo tu, sina mengi.
Salma, afadhali mimi na wewe tumekutana hapa.
Abe.
Salma, kuna tetesi ambazo nazisikia mimi hapa.
Tetesi gani?
Salma, Kiluya alikuja na kuniambia kuwa wewe uko kwenye himaya yake. Na mimi nikashindwa cha kufanya. Nikasema acha nije nithibitishe kuwa ni kweli maneno aliyoniambia kuwa wewe uko kwenye himaya yake.
Asa unashangaa nini? Kwanza Kiluya mimi nampenda na yeye ananipenda. Sawa. Alafu kwanza nashukuru Mungu nilivyotoka katika hilo janga lako hilo. Mwanaume wewe usiokuwa na maajabu yani. Yaani ulivyo kama mtoto. Yaani naona hadi aibu kutembea mtaani. Mpaka marafiki zangu wanajua. Kitu gani babu? Eh? Eh? Aya, uliniambia eti oh tutazaa. Utazaa na mimi kitu gani? Eh?
Salma.
Sijamaliza. Sawa. Alafu nikwambie tu kitu. Unaona jinsi ninavyopendeza? Kiluya kila kitu anafanya, sawa? Ananilizisha. Wewe kitu gani unachonilizisha? Eh? Una kipi? Au labda niseme labda nikikuona labda utakuwa na maajabu. Ehe, nionyeshe maajabu gani?
Kumbuka mimi na wewe tumetoka wapi?
Wewe tusichanganyane, sawa? Umetoka wapi na nani? Wewe vipi wewe? Umechanganyikiwa nini?
Salma, hebu kumbuka.
Eh.
Hebu kumbuka. Hebu kumbuka hii.
Hebu
Kumbuka vingi tulivyoviongea mimi na wewe.
Shida yako si hichi kidude? Chukua. Alafu tuone kama sitaweza kununua kitu kingine kama
Salma! Salma!
Mwanangu vipi? Vipi tena? Yaani ungejua mimi sipendi huwa unaumia kila wakati unalia. Haya, kilichokukuta nini tena?
Mama, nimeenda kwa Salma. Salma kanifukuza kama hanijui.
Kakufukuza? Ha?
Ndio. Sijajua kosa ni nini nimemkosea.
Lakini sasa sikia nikwambie mwanangu. Salma hawezi kukufukuza. Hawezi, kwa kiapo alichokula siku ile. Halafu aje akufukuze leo. Sio kweli. Huyu atakuwa ni mama Kiluya.
Mama Kilua atakuwa amemfanyia yule mtoto mazingara, kamfanyia dawa, kakufukuza yule sio kwa akili zake, ili Salma kuache wewe aende kwa mtoto wake.
Kwani mama tumemkosea nini eh? Tumemkosea nini kwenye maisha yake? Mbona anapenda kutufuatilia kwenye maisha yetu?
Mwanangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Wewe bado mtoto.